Leo tutajifunza somo moja ambayo inasema kwamba ngazi za usikiaji. Usikiaji na ngazi hizi nitaelezea, zinaweza zikatumika mahali popote pale, hizo kwenye biashara, kwenye taasisi, kanisani, I mean kwenye semina na hata kwa watu mbalimbali. Ngazi huu zinatumika sana. Kutokana na utafiti wa aina mbalimbali, kuna ngazi kadhaa ambazo zisha kufanyiwa utafiti kwamba huwa zinatumika sana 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 katika maongezi na katika utoaji wa elimu au huduma katika maeneo fulani. Ngazi ya kwanza tunasema kwamba ni ignoring listening, yani kwamba mtu anakudharau unachokiongea. Watu hawa wapo wengi sana duniani. Kama unaongea na mtu mkakuta mnapiga stori au unamuelezea kitu ambacho maono yako au unamwomba msaada kujibu, lakini unakuta kwamba kama anasikia lakini kumbe amekudharau na hataki kusikia kokote unachokifanya. Watu hawa huwa ni wabaya sana. Kwa sababu gani? Ni watu ambao kwanza ni kwamba sio active, wao wanaamini kwamba wao wanakuwa wanajiona kama wao ni bora na wanaamini katika misimamo yao kwamba anachokiongea yeye ndio bora zaidi, ila tutakachokiongea hawezi kusikiliza. Utakagundua kama huyu mtu ambaye unaongea naye amekudharau ni kwamba utakapokuwa unaongea utakuta kwamba anacheka, anatabasamu, au utakuta kwamba unaongea hiki yeye anakujibu kitu kingine, au unamuelezea unaongea hiki yeye anamuita mtu mwingine ambaye hayupo katika eneo hilo, kwamba ni kwamba maana yake unachokiongea amekudharau. La, hii tabia ni mbaya sana, hasa kwa wafanyabiashara, watu makampuni na watu ambao wanafanya kazi mbalimbali. Kwa sababu gani? Unaweza ukapoteza wateja wengi sana kwa sababu utafanya kuwadharau wateja. Maana ni kwamba unamshusha mteja hadhi yake, na hii inaweza kupelekea kwamba baadaye akakukimbia na akaenda kumwaga sumu kwa watu wengine, na baadaye sasa kuta kwamba unapoteza wateja wengi sana. Lakini ngazi ya pili tunasema kwamba selective listening, kwa kuchagua vitu vya kusikiliza. Kuna watu sana ambao wao wanapenda kusikilizwa sana kuliko wao kusikia wengine. Watu hawa huwa ni watu ambao wana misimamo ya hatari sana. Yaani utakapoongea jambo ambalo lina faida kwake, unakuta kwamba yuko makini sana kusikia na atafurahi kweli. Ila utakapokuwa unaenda kwenye yale mambo ambayo huenda pengine anamchallenge, huenda pengine anamkosoa tabia zake, utakuta kwamba hana habari. Na watu hani na wenyewe ni hivyo hivyo, utakuta kwamba pengine anajifanya kama anasikia kumbe hasikii. Kwa hiyo ni kuwa makini nao sana watu namna hii, na huwa ni mbaya sana kama ni mfanyabiashara au unatoa huduma wa mteja wako akagundua kwamba wewe una tabia hii, anaweza hata kama ana shida au anaweza ana wazo la kushauri ili ufike mbali kwenye biashara yako, hawezi kukuambia kwa sababu anajua kwamba wewe ni mtu ambaye unasimamia misimamo yako. Lakini ngazi nyingine ya kusikiliza tunasema kwamba ni pretending listening. Pretending listening ni ile tabia ya kujifanya kama unasikia kumbe husikii. Yaani mtu anaongea, unachangia, lakini kwamba mawazo yako yote yako maeneo mengine. Ulishakutana na mtu ambaye ukamweleza shida ulionayo ya pengine una changamoto ya kifedha, una changamoto ya kisaikolojia, una changamoto ya kiuchumi na vitu vingine, lakini ukamwelezea, lakini baada ya muda fulani ukuta kwamba anakuuliza hivi, ulikuwa unasemaje? Maana ni kwamba alikuwa hakusikii. Watu hawa bwana huwa wako radhi kuvunja ratiba zao za siku, kikubwa tu akusikilize, lakini huwa hawawezi kusikiliza na kukusaidia kwa sababu wao wana tabia moja, ni kwamba atakusikiliza lakini anaenda kukutangaza mbele ya watu wengine. Watu hao huwa hawafai hata kidogo. Lakini ngazi nyingine ya usikiaji nasema kwamba active or attentive listening, yani usikiaji kwa kusikia kwa makini, ambao ni watu ambao sasa atasikiliza kila jambo ambalo unamwambia. Watu hawa bwana huwa wana tabia ya kusikiliza kila kitu, na sio kwamba anapokuwa anasikia kila kitu ni kwamba eti vyote nakubaliana navyo. Hapana, anachokifanya ni kwamba ni kuheshimu mazungumzo au shida au maneno ambayo anazungumza mteja, lakini swala la kutekeleza inakuwa inabaki juu yake. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na uwezo huo wa kuweza kusikiliza mteja kila jambo analofanya, usimkatalie, sema, umwache aseme, alafu msikilize, zeni utafanya upembuzi wewe mwenyewe. Na watu hawa bwana huwa ana tabia kudhihirisha kwamba anakusikiliza ni pale ambapo sasa atakuuliza swali utamjibu, lakini vile vile anaweza akarudia mahali uliposema. Lakini wengine ni kucheka na maeneo na kuonyesha dalili za zile hisia za kusikiliza. Lakini ngazi nyingine ya usikivu tunasema kwamba ni emphatic listening, yani kusikia kwa hisia za watu wengine, kwa maana kwamba mtu anapokuwa anazungumzia jambo, unakuta mtu anasikia tafikiri yani yeye ndio ni mlengwa, lakini kumbe anasimuliwa tu na mtu mwingine.
Nadhani kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa movie au story, utakuwa kuna story ambayo ukisikia unajikuta wewe mwenyewe machozi yametoka. Kwamba ni maana yake unasikiliza kwa hisia. Kuna rafiki yangu mmoja sana tulikuwa tunasoma naye chuoni na tunakaa kibu moja, yeye alikuwa ni nahisi alikuwa hajawahi kuona movie ya Yesu, lakini ile ya Yesu ile ambayo ameigiza Blind Deacon. Sasa siku moja tulikuwa tunaangalia ile movie, nikamuona ameanza kulia, nikamwambia nini, akasema kwamba amelia jinsi ambavyo Yesu anateswa, kumbe yeye alijua ni Yesu moja kwa moja, kumbe alikuwa ni mtu mwingine alishaigiza ile movie Yesu, kwa sababu maana yake ni kwamba alikuwa anaangalia ile movie kwa hisia kali sana, kana kwamba ni yeye ndiye anafanywa vile. Kwa hiyo wakati uwezo ambao tunatakiwa kuwa nao kwenye eneo hili la usikiaji kwa AYC ni kwamba usilaumu wala usihukumu mtu, bali ni kusikia na kuweza kujua kwamba huyu mtu unaweza kumsaidiaje. Sijui ya wewe mfanyabiashara, wewe mwenye taasisi, wewe mwenye kampuni, wewe mwenye kikundi na vikundi mbalimbali, wewe unatumia mbinu gani katika usikiaji? La tunaweza tukashare, ukaandikia hapo comment tukasaidiana, nikaweza nikusaidia unaweza kufanyaje ili kuweza kuwavuta wateja kwa njia hii ya kuwa na ngazi za usikiaji. See you at